Solomon Itunda, mkuu wa wilaya ya Songwe. Tumetembelea miradi ya barabara inayosimamiwa na TANROADS kwa kushirikiana viongozi wa mkoa kwa maana ya kamati ya ulinzi na usalama mkoa na kamati ya ulinzi na usalama wilaya. Miradi tuliyoitembelea leo ni miradi yenye thamani ya bilioni 1.9. Lakini jumla ya miradi iliyojengwa na TANROADS katika wilaya ya Songwe ni miradi ya bilioni 2.3. Miradi yote ambayo tumeitembelea leo kwa kweli imejengwa kwa kiwango cha kuridhisha, kwa sababu wakandarasi wote ambao walishinda na wakaingia mikataba na TANROADS kwa maana ya serikali wamefanya kazi na wamemaliza kazi kabla ya mkataba. Ilikuwa wamalize mwezi wa 6 mwaka huu, lakini kwa asilimia 95 kwenye hii miradi yote ya barabara tuliyoitembelea wameshamaliza kazi. Lakini umeniuliza swali kwamba ni barabara zipi ambazo tungependa zipewe kipaumbele katika mwaka wa fedha unaokuja kwa maana ya ujenzi wa kiwango cha lami. Mnafahamu wilaya yetu hii ya Songwe kwa sasa ni wilaya ambayo inategemea zaidi uchumi kupitia sekta ya madini. Tuna machimbo kwenye wilaya hii. Kwa hiyo tungependekeza barabara ya kutoka Mbalizi, Mkwajuni, Wala, lakini pia na kuunganisha Chunya Makongorosi. Barabara hizi zingejengwa kwa kiwango cha lami zingeweza kusaidia sana kuunganisha wilaya hii ya Songwe pamoja na wilaya ya Chunya, lakini pia na mkoa wa Mbeya. Ingesaidia kufacilitate uchumi huu ambao unakuwa kwa kasi wa sekta ya madini, hivyo kuongeza mapato kwenye halmashauri yetu ya Songwe, lakini pia na mkoa kwa ujumla.
Jinsi ambavyo serikali imefanya kazi kubwa pale, maana kipindi cha mvua ikinyesha hapapitiki. Lakini kwa mwaka huu kwa kweli wote tumeshuhudia pale ni kipindi cha mvua, lakini tumepita. Na bado tumesikia meneja mpango wake ni kuongeza ule urefu wa tuta. Maana tulikuwa tumejihakikishia kupita kipindi chote. Lakini tumepitia kwenye mradi huu kama mnavyoona, mradi wa daraja. Wenyewe pia ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi. Lakini tumeshuhudia kuona kwamba mradi uko vizuri kwa kweli. Quality kwa macho yetu ya kawaida. Unajua mtu akifanya kitu cha hovyo hata ukiangalia tu kwa kawaida bila ukiondoa ule utaalamu wa kihandisi. Lakini kweli ni kwamba TANROADS wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tuendelee hivyo, lakini pia wakandarasi nao wamefanya kazi nzuri sana. Tumepita pale mjini tumeona taa. Lakini mkoa wetu ni mpya, kwa hiyo tukiona hata taa tu pekee tunafurahi sana. Kwa hiyo pale pamefungwa taa 20, lakini tumepita pale Saza na penye pia tumeona pia kuna taa pale, kuna roundabout ukitazama kuna taa. Kwa hiyo tunaendelea kukua na tunaendelea kukua. Tunashukuru sana wakandarasi kwa kazi nzuri wanaoifanya, lakini tunashukuru sana na kuwapongeza TANROADS kwa usimamizi madhubuti. Lakini tutaendelea kama serikali kuangalia ni namna gani tutapata muunganiko mzuri. Tulikuwa tunakuja, tulikuwa pia tunaangalia zaidi ya kuangalia miradi, tulikuwa tunaangalia barabara zipi tutazitumia kwa ajili ya muunganiko kutoka makao makuu ya mkoa kwenda wilaya. Sasa tumeona kuna muunganiko mzuri katika wilaya zingine, lakini hakuna muunganiko mzuri katika wilaya ya Songwe. Wilaya ya Songwe ili upite comfortable, usipate matatizo kama tuliyopata kule ya kupanga mawe barabarani, lazima upite Mbeya kwanza ndio uje. Lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba kile kipande cha barabara ambacho bado kipo upande wa TARURA, kwa sababu kina connect kati ya makao makuu ya mkoa na makao makuu ya wilaya, basi kwenye bodi ya barabara tunaokwenda kukaa muda sio mrefu, basi tuki-upgrade kile kipande ili kiweze kuwa chini ya TANROADS, ili kiweze kuongezewa at least usimamizi wa karibu, ili kuwa mtu akitaka kwenda kweli kutoka Songwe wilayani kwenda Songwe mkoani, kwa maana ya pale makao makuu ya mkoa Mbozi, au anapita ndani ya mkoa wa Songwe, sio tena aende kwenye mkoa wa jirani ama maeneo mengine. Kwa hiyo tumejipanga kwa namna hiyo. Kama nilivyosema, mkoa wetu ni mchanga, lakini kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameleta fedha katika mkoa wetu, tunaamini kabisa katika kipindi kifupi kijacho mkoa wetu utaunganikana vizuri.
Kwa jina naitwa Mhandisi Suleiman Bishanga, ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe. Ni wasihi tu wale wakandarasi wazawa wajaribu kutumia hizi fedha ambazo tunapewa na Mheshimiwa Rais kutengeneza barabara ambazo za ubora na uhakika.
Ziweze kupitika kwa muda wote, lakini wazitumie muda mfupi kuzitengeneza ili wananchi waweze kunufaika na matunda ya serikali yetu ambayo inatoa pesa hizi, na mama rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anapigania tunapata hizi pesa zitengenezwe ili wananchi waweze kufurahia na matunda ya pesa hizi.